Yako Mungu na Baba yetu, tukikushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayenena na watu wako unapowaleta pamoja, na kwa sababu sasa hivi umetupa nafasi ya kusikiza neno lako. Nena nasi jinsi upendavyo, kwa maana hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen. Amen. Tuwaweza kuketi. Bwana asifiwe. Nisalimie vizuri kuliko hivyo. Bwana asifiwe. Mko salama? Nimefurahi sana kuwaona mara tena, na tuwamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile ambavyo ametulinda kila mmoja wetu, kisha akatupa nafasi ili tuweze kukutana katika nyumba yake, tuweze kumwabudu, nasi tumejumuika tukisema jina lake litukuzwe. Sababu nimeona tuna wageni, jina ni Pauline Kanuthu na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa dakika chache nataka tuliangalie neno la Mungu, na leo tunazungumza kuhusu kutafuta ubora wa kiroho. Kutafuta ubora wa kiroho. Sasa si umwambie jirani yako hivyo. Kutafuta ubora wa kiroho. Najua mwanadamu ana mambo mengi, na kwa kawaida sisi hutafuta ubora wa mambo mengi. Kama umebarikiwa na Mungu akakupa watoto, hao watoto unataka wawe na elimu bora, si ndio? Kwa hivyo shule unatafuta ile nzuri kabisa, unawapeleka pale kwa sababu unataka maisha yao iwe bora zaidi hata kuliko vile ambavyo yako ilivyokuwa. Ikiwa ni afya, kila mmoja wetu tunataka kuwa na afya iliyo bora kabisa. Tunaenda kila mahali kuhakikisha ya kwamba hiyo afya ni nzuri. Kama ni hospitali unaangalia kama wewe si mgonjwa, wengine mpaka tunafanya exercise na mambo mengine mengi ili tuwe na afya iliyo bora. Kwa hivyo kwa kawaida sisi hutamani ubora. Ukipatia mtu kazi hapo akufanyie, hautaki tu afanye tu amalize aondoke. Unataka hiyo kazi yenye umemwaminia aifanye vizuri. Kama ni mtu umemwambia kufulie nguo, ungependa amezifua tu, alafu ukiangalia ni kama hazikukamuliwa vizuri. Na unajua kwanza zikianikwa zinakaa kama zilikuwa zimemwagiwa chokaa, So huwezi taka kitu kama hiyo, unataka imefanywa kazi iliyo nzuri yapendeza. Na leo tunazungumza kuhusu kutafuta ubora wa kiroho. Na nilikuwa najaribu kuwaza, nikakumbuka wakati mmoja nilipokuwa nikihudumu kule Nakuru, nilipata nafasi ya kumtembelea mtu mmoja ambaye tulikuwa tunashiriki naye kanisani, naweza muita Sam. Nikamtembelea kwenye ofisi yake. Nilipoingia kwenye ile ofisi, nikaona hiyo ofisi, meza vile inakaa, si zile ambazo tunasema ni meza zile nzuri sana za ofisi. Tena hiyo ofisi ilikuwa na files mingi sana, kwa hivyo kazi ni mingi sana kwa ile ofisi. Na kila mara nikienda pale napata watu wamepiga foreni wakitaka kumuona. Na nilipokuwa ninaiangalia nikaona it's not, si ile ofisi unaweza sema hapa ndipo ninaweza taka kabisa kuwa. Lakini kila mara yeye alikuwa na tabasamu, anatupokea vizuri, anatukaribisha. Na nilipomtembelea mara ya pili nikamuuliza, na je, ni nini ambacho hukupa nguvu, hukupa moyo kiasi cha kwamba unapoamka kila asubuhi unakuja tu kwenye hii ofisi, unafanya kazi yako na inaonekana ni kama unaifurahia sana? Na akaniambia, mimi ninapofanya kazi kila siku, kila wakati, nikiifanya pale, ninaangalia zile files ambazo lazima nizifungue, nizifanyie kazi, na ninazifanyia kazi kana kwamba siku moja Yesu Kristo atakapokuja aitishe file moja wapo ya zile, aipate ikiwa sawa. So alikuwa anasema ya kwamba yeye si watu tu anaona anachukua files zao anafungua anafanya mambo hapo. Sema naiangalia tena vizuri kwa makini, naifanya vizuri ili kana kwamba Yesu ndiye angeingia kwa ofisi hii aniitishe hiyo file, akiichukua atapata ya kwamba iko sawa. Nikagundua kumbe yeye anapoingia kwenye hii ofisi anafanya kazi yake vizuri sana, kwa sababu kwake hii si kazi tu ya kawaida, anaifanya kwa ajili ya Mungu. Praise be to God. Na nikajiuliza katika maisha yetu, mara kwa mara Mungu ametuaminia mambo mengi. Ametuaminia familia, ametuaminia biashara. Kuna wale wenye tuko kwenye biashara, wengine tuko kwa kazi zenye tumeajiriwa, wengine ni mashamba tuko nayo, kwa hivyo sisi ni wakulima. Ametuaminia marafiki kwa sababu kule tunakoishi tuko na majirani, na pia ametuaminia huduma yake because tunapokuja hapa kanisani pia sisi tunapata nafasi ya kuhudumu katika sehemu tofauti tofauti. Wengine wako kwenye huduma ya wamama, wengine ni watoto. Saa hizi tunaongea kuhusu Stephen Ministry, na hizo zote ni huduma ambazo Mungu anatuaminia. Kwingine sisi ni viongozi na kwingine tunajipata ya kwamba sisi tunaongozwa. Kwa hivyo sisi ni wahusika, sisi ni washirika. Na hata kwenye district ametuaminia. Na nikatazama nikaona kuna saa zingine tunafanya kazi tu, bora tu ile kazi ifanywe na iishe. Napata ya kwamba nikiingia kwenye nyumba na niko na jamii, napika tu kwa sababu sitaki watu walalamike na waulize maswali. Lakini sikumbuki ile jamii ni Mungu ameniaminia kwa kusudi. Kwa hivyo lazima nikifanya jambo lolote lile ninalolitekeleza pale, basi ile kazi iwe kabisa naifanya hivi kwamba Yesu akija, kama angekuwa hapo aniulize swali, nitasema nimeifanya vizuri kabisa. Kwenye huduma nikiingia, basi niifanye kwa moyo wangu wote, ili basi Yesu anapotazama anaona ile kazi imefanywa vizuri. Na hii inanifanya nikajiuliza swali, je, Mungu akikuchunguza siku ya leo, angalie wiki yako ambayo sasa imepita vile ambavyo ilivyokuwa, aipeleleze, aichunguze. Je, atapata ubora au atapata udhuru? Udhuru ni excuses. So unakumbuka kuna wakati tulikuwa na topic tulikuwa tunauliza what is your excuse? Udhuru wako ni nini? Sasa excuse ni udhuru. So Mungu akikuchunguza atapata ubora ama atapata udhuru? Ni nini ambacho atapata? Kwa sababu saa zingine tunafanya mambo tu na tunajieleza ya kwamba Mungu ataelewa. Unajua conditions si mzuri sana, si favorable. Hata saa hii vile ambavyo kunakaa si ya kwamba asili ni nzuri sana, na tunajiambia mambo mengi sana. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anapokuchunguza atapata nini? Je, atapata ubora kwenye jamii yako? Atapata ubora kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, ama ni nini ambacho atakipata? Na ninapojaribu kutazama kuhusu hii hali ya kutafuta ubora wa kiroho, inafanya basi nifahamu ya kwamba chochote ninachokitenda, kiwe kikubwa, kiwe kidogo, jambo kubwa, jambo ndogo, hayo yote Mungu anayatazama. Na swali kubwa ambalo anatuuliza siku ya leo ni je, ninaweza kukuamini mahali ambapo hakuna mtu yeyote anayetazama? Je, ninaweza kukuamini mahali ambapo hakuna mtu anayetazama? Kumbuke ya kwamba tunaishi nyakati ambazo mara mingi sana tunajihusisha watu wanasema nini kunihusu, ni picha gani yangu watu wanaona. Ndiposa hata tukipiga picha lazima tuziweke mafilter, tuweke the best, zile ambazo tutaweka kwa social media, si picha yoyote. Na kuna ingine ukipata mtu ameweka, hata unaweza muuliza hiyo picha alitoa wapi, kwa sababu kidogo kidogo ni kama haijatoa picha yako ambayo ungetaka watu waione. Ukienda mahali usikie watu hawaleti sifa nzuri sana zako, unapata mtu hata anashindwa mbona wanasema hivyo, na jambo hilo linakuwa ni kikwazo kwa wengine hata ya kufanya huduma. Lakini Mungu anatuuliza wakati ambapo tunajua kabisa hakuna mtu mwingine anaona, hakuna mtu mwingine anajua, niingie kwa ofisi fulani na ninataka msaada, na ninapoingia kwenye ile ofisi niambiwe lazima kama mtoto wako ataajiriwa kazi hapa Ama kama wewe mwenyewe utapata kazi, lazima kwanza utoe kitu kidogo. Na mimi ninajua kabisa tuko tu mimi na yule ambaye amenieleza. Hakuna mtu mwingine atakayejua, atakayeona. Je, Mungu anaweza niamini ya kwamba wakati huo nitakataa kwa sababu nitafahamu mimi ni Mkristo? Ama kutakuwaje wakati ambapo nitajipata kwenye hatia kwa barabara, na mimi tu niko tu peke yangu kwa gari na nimepatana na askari wa traffic, na sasa tumeanza kusumbuana pale. Je, wakati huo Mungu anaweza niamini ya kwamba mimi, kwa sababu mimi ni Mkristo, mimi nina uhusiano naye, ya kwamba nitamwakilisha vyema, nitatekeleza ubora, nitaonyesha ubora, nitaonyesha kitu ambacho tunakiita excellence kwa Kiingereza. Je, Mungu anaweza niaminia? Nilipokuwa najaribu kutazama masomo yetu mawili, somo la kwanza tumelipata katika kitabu cha Danieli, na tumegundua ya kwamba Danieli alipokuwa akifanya kazi yake aliifanya kwa ubora kiasi cha kwamba wale ambao walikuwa wanajaribu kutafuta, wanaitwa hao mawaziri, walipokuwa wanajaribu kutafuta katika maisha ya Danieli mahali ambapo haendelei vizuri, mahali ambapo kuna makosa, hawakupata. Na wakasema ya kwamba kile ambacho ama mahali ambapo tunaweza pata makosa ama mahali ambapo tunaweza pengine kumhukumu Danieli ni katika hali yake ya kuabudu Mungu. Kwa sababu katika maisha yake yote yeye alifanya kazi kwa uaminifu. Neno ambalo limetumika pale ni uaminifu. Kwa hivyo yeye alitekeleza mambo yote akiwa akifahamu ya kwamba ni Mungu anayemwakilisha. Naye Petro anatuambia ya kwamba katika huduma yetu lazima tutie bidii ili tuweze kuongeza katika imani mambo kadhaa ambayo ameyataja, akitukumbusha ya kwamba kwa uhakika sisi ni watu ambao tumeokolewa, tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, lakini kuokoka haifiki pale, lazima wokovu ukaleta mabadiliko katika maisha yetu. Lazima wokovu ukabadilisha maneno, ukabadilisha tabia, ukabadilisha mienendo, ili ikadhihirika kwa uhakika ya kwamba sisi ni watu wa Mungu. Praise be to God. Ubora wa kiroho. Hiyo ndio tunayozungumza kuhusu. Nami basi najiuliza, je, ubora wa kiroho ni nini? Na kwa njia fupi sana nataka kusema ya kwamba ubora wa kiroho si ukamilifu, lakini ubora wa kiroho ni ule udhabiti wa kumheshimu Mungu. Praise be to God. Udhabiti wa kumheshimu Mungu. Ya kwamba ninapokuwa kwenye jamii, lolote ninalolitenda, ninalitenda ili likamletea Mungu heshima na utukufu. Ninapokuja hapa kanisani, ninakuja ili nikaweza kumheshimu Mungu na kumletea utukufu. Nikiwa kule nikifanya biashara, ile biashara tu siifanyi tu kama watu wengine, lakini naifanya nikijua ya kwamba ile biashara lazima ifanye jina lake Mungu likaheshimiwa na kila mmoja tutakaye tangamana naye. Hii hali ya ubora ambao tunazungumza kuhusu ni ile hali ya kuwafanya wengine wajue sisi ni wanani. Praise be to God. Je, mtu akikutazama, akisikiza maneno yako, akiangalia mienendo yako, akiangalia tabia yako, atasema wewe ni wa nani? Anaweza sema ya kwamba wewe ni wa Mungu. Unapofanya lolote lile ambalo unafanya, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni hapa, iwe ni kule ambako uko na marafiki, ni picha gani ya Mungu unayoionyesha ulimwengu? Je, unaonyesha ulimwengu ya kwamba Mungu ni upendo kwa sababu unaonyesha watu wengine upendo? Je, unaonyesha ulimwengu ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa sababu pia katika maisha yako waonyesha uaminifu? Ukiaminiwa, kama ni ofisi fulani, unatekeleza mambo yako vizuri ili kunajulikana ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Je, ni picha gani ya Mungu unayoonyesha ulimwengu. Ubora ni hiyo hali ya kufanya ulimwengu ukajua wewe ni wa nani. Praise be to God. Na nasema hivyo kwa sababu ubora wa kiroho una mambo matatu ya maana sana ambayo inajitokeza katika sehemu ambazo tumezisoma. Ya kwanza ni kuonyesha asili ya Mungu. Kiingereza tungesema reflect the nature of God, kuonyesha asili ya Mungu. Ukimtazama Danieli, yeye ni mtu ambaye amefanya kazi zake zote kwa uaminifu kiasi cha kwamba kwa sababu Mungu pia ni mwaminifu. Tukisoma neno lake tunakumbusha ya kwamba mwanadamu anaweza akagairi, mwanadamu anaweza kosa kuwa mwaminifu, lakini Mungu ni mwaminifu. Akiahidi jambo linatimia, akifanya jambo lolote lile analifanya vizuri. Yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo naye Danieli anapofanya kazi hii kwa uaminifu, anaonyesha asili ya Mungu. Praise be to God. Kwa wale wote wanaotangamana nao. Na ndiposa hata Petro anasema ya kwamba pia nasi tumeokolewa na Mungu ametupatia nafasi ili tuonyeshe asili yake. Kwa njia nyingine anamaanisha ya kwamba Mungu ametuokoa ili kupitia kwetu watu wakaweza kumjua jinsi alivyo. Praise be to God. Hivyo unapoonyesha ubora kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, ni kana kwamba unaambia watu hivi ndivyo Mungu wangu alivyo. Praise be to God. It's a statement ya kwamba hivi ndivyo Mungu wangu alivyo. Tena ubora ni ibada. Ubora ni ibada. Najua kila mara tunasema, kama leo ungeulizwa asubuhi, patane na mtu njiani akuulize unaenda wapi, ungemwambia naenda kwenye ibada, ama sivyo? Sasa ubora ni ibada, ikimaanisha ya kwamba mahali popote ulipo, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe huko kwenye unatangamana na watu, marafiki, iwe ni hapa, iwe ni kwenye biashara, hiyo ni nafasi ya kumwabudu Mungu, kwa sababu ubora ni ibada. Hiyo inamaanisha ya kwamba ninapofanya kazi yoyote ile, lazima imrejelee Mungu. Nisiifanye tu kwa sababu pengine ya kanisa, nisiifanye kwa sababu ya mwajiri wangu, lakini naifanya nikijua ya kwamba namfanyia Mungu. Praise be to God. Kwa sababu ubora ni ibada. Jambo la tatu la huu ubora, ubora ni uwakili mwaminifu. Kwa Kiingereza tungesema faithful stewardship, uwakili mwaminifu. Kwa sababu mimi nawe mambo yote ambayo tuko nayo si yetu, ni kuaminiwa tu, tumeaminiwa na Mungu. Actually hata sisi wenyewe ni wa Mungu. Uhai tulio nao ni wa Mungu. Jamii tulizo nazo ni Mungu ametupa. Kazi tulizo nazo yeye tu ametuaminia. Kwa hivyo lazima tuwe ya kwamba tutamwakilisha vyema kwa uaminifu, ili katika kutekeleza majukumu yetu iwe yale majukumu italeta baraka kwa watu wa Mungu na italeta utukufu kwa yule ambaye ametuita. Praise be to God. Kwa hivyo ubora pia ni uwakili mwaminifu. Na swali kubwa basi ni je, ninastahili kufanya nini ili niweze kutafuta ubora wa kiroho? Mambo matatu ninapomaliza ujumbe wangu wa leo. Jambo la kwanza ni kuungana na Mungu. Naweza mwambia mwenzako ungana na Mungu. Hakuna ubora pasipokuwa na Mungu. Hiyo nayo ni kweli. Ukimtazama Danieli, unagundua ya kwamba katika maisha yake alifanya uamuzi wa kuungana na Mungu. Hata wakati ambapo ilikuwa inaonekana maisha yake imewekwa hatarini, kwa sababu hawa mawaziri na maamiri walipokuwa wanatafuta ni nini ambacho katika maisha ya Danieli hakiendelei vizuri, ili wapate jambo ambalo watakalolipeleka kwa mfalme, na mwisho wanasema ni imani yake. Hata wanapopeleka habari kwa mfalme, na inakuwa ya kwamba kumepitishwa sheria ya kwamba wasimwabudu Mungu mwingine, Danieli angali anaenda kwenye chumba chake. Hiyo sura ya 6 mstari wa 10, hapo ndipo tunapata anaenda kwenye chumba chake mara tatu, bado kuendelea Kutafuta uso wa Bwana, ikionyesha ya kwamba yeye alijua ya kwamba ni vyema katika maisha uweze kuungana na Mungu. Yule ambaye alimsaidia Danieli kuwa na ubora ni Mungu, kwa sababu tulipokuwa tukisoma tumeambiwa ya kwamba roho wa ubora alikuwa ndani yake. Kwa njia nyingine, Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa ndani ya Danieli akimsaidia, akimwezesha kufanya na kutekeleza majukumu yake kwa ubora. Praise be to God. Naye Petro anatukumbusha ya kwamba nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yetu na zinatuwezesha kufanya mambo yote kulingana na kusudi lake kwa utukufu wa jina lake. Hiyo inamaanisha ya kwamba kama mimi ningependa kuwa na ubora wa kiroho, lazima niungane na yule ambaye ndiye chanzo cha ubora wote. Praise be to God. Nikijua nataka mtoto wangu awe na elimu bora, nitampeleka mahali ambapo ninajua hiyo elimu bora inaweza patikana. Nikijua ya kwamba ninataka maisha bora, basi hata mimi nitafanya chochote kile ambacho kitanisaidia nipate huo ubora. Nao ubora wa kiroho hauwezi kupatikana pasipokuwa na Mungu. Praise be to God. Kwa hivyo kama unataka kuwa na ubora wa kiroho, tengeneza uhusiano wako na Mungu. Hiyo inamaanisha lazima basi uwe mtu ambaye analisoma neno lake, uwe mtu ambaye unamtafuta katika maombi, uwe mtu ambaye anaingia kwenye ushirika, na si kwa sababu ni desturi ya kuingia kwenye ushirika, lakini kwa sababu unataka kuboresha uhusiano wako na Mungu, ili katika maisha yako uweze kuwa na ubora utakao kusaidia siku zote. Jambo la kwanza, ungana na Mungu. Jambo la pili ambalo linatusaidia ili tuweze kupata ubora wa kiroho ni kuendelea kukua. Praise be to God. Kwa Kiingereza tungesema cultivate ama grow your character intentionally. Endelea kukua. Tumesema ya kwamba Petro anaposema ya kwamba katika imani yako ujitahidi kuongeza, na anataja mambo ambayo tunastahili kuongeza, ni kwa sababu baada ya kuokoka lazima maisha yetu idhihirishe kwa kweli ya kwamba tumeokolewa na Mungu. Na kuna njia mingi sana, kuna sehemu mingi sana katika maisha yetu ambazo Mungu angetamani, angependa tuweze kuonyesha ubora. Kama ni kwenye ndoa, pengine uliolewa miaka kadhaa ambayo imepita. Haiwezekani iwe ya kwamba vita ambazo mlikuwa nazo na changamoto mlizokuwa nazo mwaka wa kwanza na wa pili bado ndizo uko nazo, ndizo unakumbana nazo mwaka wa 10, mwaka wa 15 na 20. Hiyo inaonyesha ya kwamba kuna mahali haujakomaa, ama sivyo? Lazima unaendelea kukua kila wakati. Ni kama vile hata unapofanya kazi, kuna vile ambavyo tukifanya kazi sana unatarajia kama ni kuajiliwa ya kwamba kutafika mahali na utapandishwa cheo. Na hata wewe mwenyewe unajitahidi, unahakikisha ya kwamba pengine umerudi shuleni, umefanya ka short course ili uonekane ya kwamba unakuwa, ionekane ya kwamba unatoka hatua moja hadi nyingine. Hivyo ndivyo maisha ya kiroho ilivyo. Na pia unapotazama maisha yako kama 2015, kuna vile ambavyo Mungu alikuwa amekubariki. Kuna pesa ambazo ulikuwa unazipata, kuna kazi ambazo ulikuwa unazifanya, na Mungu ameendelea. 10 years later, ukiangalia maisha yako, kuna mambo mengi sana ambayo yametendeka. Pengine mahali ambapo ulikuwa unaishi si hapo, umeondoka, hata umeupgrade, umeenda sehemu nyingine, ama sivyo? Because that is what happens. Unapoendelea kukua hivyo, pia katika hali yako ya kujitoa kwa Mungu, kutoa mali yako, sadaka yako, lazima pia hiyo nayo idhihirishe ya kwamba huyu ni mtu ambaye anakuwa, ni mtu ambaye amekomaa. Praise be to God. Isiwe sadaka yako ya 2015 ndiyo sadaka yako ya 2025. Kwa kawaida sisi tunabadilisha mpaka wardrobe zetu. Ukikaakaa unapata mtu ambaye nguo ambayo ulikuwa inaivaa miaka 5 iliyoisha, hata miaka 2 iliyoisha, si hiyo nguo tena unataka kuivaa. Unaingia kwenye duka, unanunua nguo mpya kwa sababu unatamani kubadilisha wardrobe yako. Unapobadilisha wardrobe yako, pia ni vizuri muombe Mwenyezi Mungu akusaidie kubadilisha tabia na mienendo yako. Saa zingine ukitumia simu sana, inafika mahali na hiyo simu unaona, ai, hii simu sasa imepitwa na wakati. Zingine mpaka sasa ukifungua ukiwasha unaona ni kama inakaa sana, Inachukua muda mrefu. So simu iliyokuwa inatumika sasa miaka 10 iliyopita si hiyo, Hata kama ni touch screen, zingine sasa zimebadilika kabisa kabisa. So unapo upgrade simu yako hivyo hivyo, ambia Mungu akusaidie ku-upgrade maisha yako ya maombi. Praise be to God. Isiwe katika sehemu zingine unaonekana ya kwamba unakuwa, unaonekana ya kwamba una upgrade, lakini maisha ya kiroho inabaki vile vile. Leo Mungu anatukumbusha tunapotafuta ubora wa kiroho lazima tujitahidi kukua kiroho. Praise be to God. Jambo la tatu na la mwisho, hii hali ya ubora wa kiroho hupatikana tunapojitolea. Kwa Kiingereza ningesema commit yourself. Kujitolea. Praise be to God. No wonder Petro anasema ujitahidi, lazima ujitolee. Hiyo inamaanisha ya kwamba ninapofanya kazi zangu zozote zile, nisizifanye kana kwamba ni mtu ninafanyia, lakini nifanye nikijua ninazifanya kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama ni huduma kwenye district, nijitolee. Nikiaminiwa jambo lolote, niwe kama Danieli ambaye tumesoma tukaona ya kwamba alikuwa mwaminifu, na Kiingereza ilikuwa inasema that he was not negligent, ya kwamba akiaminiwa jukumu lolote lile hakuwa mtu ambaye analiacha, lakini alikuwa analitekeleza. Na sababu kubwa iliyokuwa imefanya Danieli apatiwe nafasi ya kufanya kazi ilikuwa ili mfalme asipate hasara. Sijui kama ulisikia hicho Kiswahili, ili mfalme asipate hasara. Sasa mwambie jirani yako, katika huu ufalme wa Mungu hakikisha kusiwe na hasara. Sio unaweza mwambia vizuri. Mwambie katika ufalme wa Mungu hakikisha hakuna hasara. Unajua, unapojitolea kumwakilisha Mungu, kuonyesha asili yake, kutengeneza picha inayo kabisa onyesha Mungu ni nani, hiyo ni kumaanisha ya kwamba ungependa Mungu awakilishwe vyema, kusiwe na hasara. Unajua, mara mingi sisi kama Wakristo tumeokoka, tumekombolewa. Wengine tunaishi maisha inafanya mtu akikuangalia anasema, ai, kama wokovu ni wa aina hiyo, basi sasa unaona mtu amesonga nyuma kidogo. Watu wameingia kwenye district wameabudu, alafu kidogo kidogo inakuwa kuna mwingine ambaye ameingia, kazi yake ni kupiganisha. Ushirika ambao ungekuwa na amani na watu wangehudumu vizuri, inafika ya kwamba sasa ni kama huo ushirika unafifia. Hiyo ni hasara kwenye ufalme wa mbinguni. Jitolee ya kwamba mradi tu uko kwenye huo ushirika wa district, mradi tu unafanya kazi uko kwenye umeajiriwa, mradi tu uko kwenye biashara hiyo yenye unaifanya, mradi tu wewe ni kiongozi wa kikundi ambacho unaongoza, hakutakuwa na hasara. Mwambie mwenzako, jitolee kusiwe na hasara. Na lazima ujitoe kumzalia Mungu matunda itakayodumu, na iwe ni matunda ambayo wengine wakikuona jinsi ambavyo unavyoishi wanapata nafasi ya kumtukuza Mungu wako. Praise be to God. Je, kwenye ushirika, kwenye jamii yako, hapa kanisani, wewe ni mtu wa faida ama mtu wa hasara? Ubora wa kiroho huleta faida. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tuombe. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunena nasi, na leo umetuita kwa mwito ulio mkuu sana, ya kwamba tutafute ubora wa kiroho.
Tusaidie, tuwezeshe kila mmoja wetu kujitazama, ili mahali ambapo hatujaonyesha asili yako, mahali ambapo hatujakuwa waaminifu, mahali ambapo maisha yetu haijakuwa ibada, tuweze kutengeneza na tukaonyeshe ubora wa kiroho. Tusaidie ili katika ufalme wako tuwe watu ambao wataleta faida. Tubariki hata tunapoendelea, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba. Amen.